Na pale Facebook na Twitter @KBCChannel1, @BoniMusambi na @Serafin_Robi. Tukiendelea kwa wakazi wa kaunti ya Kajiado wametoa wito kwa serikali kuwakimu baada ya kupoteza mifugo wao kufuatia hali ya ukame. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa magatuzi.
Kwa zaidi ya muda wa miaka 2, baadhi ya maeneo nchini yamekuwa yakikabiliwa na ukame na kusababisha ukosefu wa lishe na maji kwa mifugo. Hali hiyo imewalazimu baadhi ya wafugaji kuhamia maeneo mengine. Sasa wanatoa wito kwa serikali kuwasaidia.
Watoto ndio tunakuwa tunahangaika kwa sababu ya chakula. Hiyo mfugo wetu sisi kama wafugaji wa Kajiado tunatumia benki yetu ni hizi na tumeharibika na kiangazi.
Kwingineko, wahadhiri wa chuo kikuu cha Murang'a na wafanyikazi wengine chuoni humo wametaka wasimamizi wa chuo hicho kutekeleza mkataba wa makubaliano wa mwaka 2017-2021. Wameshtumu usimamizi wa chuo hicho kwa kupuuza agizo la mahakama la kuitaka nyongeza ya mishahara.
So mine is just to say that this is what we need. Members need their money. Members need the money that was ruled by the courts. That is what they need, and that is what we are here for.
Katika kaunti ya Kiambu, serikali ya kaunti hiyo imejenga barabara itakayounganisha wadi za Urera na Biashara pamoja na maeneo bunge ya Juja na Ruiru. Gavana wa kaunti hiyo James Nyoro amesema hatua hiyo inanuiwa kurahisisha usafiri.
Miaka 9 hamjakuwa na daraja hapa. Miaka 20 na devolution tumekuwa na miaka 9. Sasa mwaka moja na nusu mtakuwa na daraja ya kupita hapa.
Kaunti ya Tana River wameshtumu serikali ya kaunti hiyo kutumia vibaya fedha za miradi ya dharura. Sasa wanataka uchunguzi kuanzishwa kuhusiana na hali hiyo.
Tumetenga shilingi milioni 132. Kuna ripoti nimewapatia. Katika hiyo ripoti special program wamesema wamenunua vyakula wakasambaza vijijini huku kaunti mzima. Hapa ilikuwa ni uongo mtupu.